Watu wanajua huyu daktari kweli au kachanganyikiwa tu. Haya bwana, tuangazie yaliyojiri kwenye wino mzito. Mambo mengi kweli kweli yametokea magazetini, pia kumesheheni, lakini kabla ya magazetini, jana pia ilifanyika press conference ya mbunge wa zamani wa Mbeya mjini,
Na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa.
mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu Mr. Two
Taita.
Taita mwenyewe jana alifanya press akazungumza mambo mengi kweli kweli yanayoendelea kwenye siasa, lakini swali maarufu hawezi kuacha kuulizwa, bado upo Chadema? Hilo swali maarufu. Sio kwa nini tunapenda kumuuliza, tuulize watu wengine, tunamuuliza yeye tu. Na akajibu bwana, akasema yeye yupo Chadema mpaka imfie mikononi, hawezi kuhama. Umesikia mchongo? Yeye yupo mpaka imfie, hawezi kuhama.
Kuama.
Ngoja tumsikilize hapa, mambo yakikaa mazuri tumsikilize. Haya, mambo yakikaa mazuri hapa tumsikilize. Lakini ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi Sugu. Yeye amesema yuko tayari Chadema imfie mikononi kuliko kuhama chama hicho. Sugu anasema kuna watu wanamueleza ahame Chadema ili apate fursa za kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini hayuko tayari kwani maslahi ya umma ni muhimu kuliko ya kwake binafsi. Hata sauti yake hapo tungemsikiliza vizuri, au mambo ya shati ndinganya hapo. Lakini sawa, lakini ndo alichokizungumza jana.
Ndio.
Najua ni miongoni mwa watu ambao tetesi anatengenezewa stori nyingi za kuhama kwa mitandaoni, fake news.
Na story ambazo ametengenezewa kwa sababu yeye katika uchaguzi alionekana kama ni team boy.
Sio alionekana, alikuwa ni timu na ni rafiki yake
Alikuwa ni team boy. Mbowe ana marafiki wengi.
kwa muda mrefu, au ni rafiki yake kwa muda mrefu. Hadi kwenye nyimbo Sugu kamuimba bana.
Nilikuwa nasema hivi, kuna uchaguzi. Sasa uchaguzi kulikuwa kuna pande mbili kaka, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa kuna team Lissu na team Mbowe. Sasa yeye Mheshimiwa Sugu alikuwa yupo katika team Mbowe. Sasa team Mbowe wengi kuwatazama wamehamia upande wa pili. Kwa sababu Mheshimiwa Sugu nao maneno yalikuwa mengi kwamba unabaki Chadema, unaondoka, sasa hatima yako ya kisiasa, hatima yako ya kwenda kugombania ubunge kule, mpinzani wako kutazama ameenda kwenye jimbo lingine itakuwaje?
Takuwaje?
Umeona? Sasa na hiyo nayo vile vile unaweza ukitazama inaweza ikawa ni test kwa katika uongozi wake kama leadership. Kwa sababu unajua kwa hadhi na nafasi ya Mheshimiwa Sugu amejijengea hiyo jina katika siasa za Mbeya kwamba ni mwanasiasa ambaye ni maarufu sana. Na katika amejaribu kuinfluence vile vile wanasiasa wengi hususan ambao wana historia ya wanamuziki, kuna kwamba wasanii. Kwa sasa yeye kwa mwakake imejengwa vile vile na hali ya kisiasa, mtanziko wa G55 na watu kuelekea wapi? Chauma. Kwa sababu ambazo zinatajwa wa watu ambao wameelekea Chauma ni sababu za viongozi wengi kusema kwamba hatuwezi kususia nini uchaguzi. Sasa yeye vile vile nafikiri katika kusema kwamba Chadema itamfia mikononi mwake, vile vile sasa inaonyesha namna gani yeye bado anaamini katika falsafa, katika misingi ya nini ya chama chake. Kwa sasa muda ni mwalimu mzuri, utaamua, lakini katika hicho alichokisema nafikiri kwamba kimeenda kutuliza mawimbi ya kisiasa ambayo kwake ukitazama ilikuwa kama yakienda zaidi kwa kasi ukitazama, kwa sababu ubunge kila mtu anajua kwamba ubunge una fursa nyingi. Ubunge ni heshima, ubunge ni title, ubunge ni fursa ya kuwatumikia wananchi. Sasa je, kwa yeye anaweza kuacha, sawa, kuacha wakati kuna majukwaa mengi kwa nafasi yake, anaweza akaja akagombania na akafanya vizuri tena katika ubunge.
Ukimnukuu hapa anasema kuna mtu ananiambia Sugu njoo huku bwana, Chadema itakufia mikononi. Nikamwambia hata kufiwa na mgonjwa mkononi ni baraka. Haya bwana Sugu. Hiyo ndio jibu halisi alilolitoa. Sema hata kufiwa na mgonjwa mkononi hivi ni baraka.
Yaani ni baraka.
Kwa hiyo usiogope kufiwa na kitu mkononi. Mengine alizungumza mengi, alizungumza pia kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wake, akitaka aachiwe bila masharti na nini, yale mashinikizo ya kawaida ambao amekuwa akiendelea kuyatoa, lakini pia akazungumzia kuhusu Chadema kushiriki uchaguzi.